Baada ya kushindwa kwa wiki kadhaa kuwasilisha utaratibu kamili wa namna ya kutekeleza mpango wa Uingereza kujiondoa katika Umoja wa Ulaya, Brexit, Waziri Mkuu wa Uingereza anakabiliwa na kura ya kutokuwa na imani naye hivi leo katika chama chake cha Conservative ambayo huenda ikamwondoa madarakani. May ameahidi kupambana na juhudi hizo katika bunge la Uingereza.
A change of leadership in the Conservative Party now will put our country's future at risk and create uncertainty.
Mabadiliko ya uongozi katika chama cha Conservative sasa kitaweka usalama wa nchi katika hatari na kusababisha hali ya sintofahamu. Kiongozi mpya hawezi kuingia madarakani kabla ya Januari 21, ambapo ndio siku ya mwisho ya kukamilisha mkataba wa Brexit. Kwa hiyo uchaguzi wa kiongozi mpya utaleta hatari ya kukabidhi majadiliano ya Brexit kwa wabunge wa upinzani.
Wakati tunaelekea studio, kura hiyo ilikuwa bado haijakamilika. Endapo May atapona katika kura ya leo, atakuwa amepata mwaka mzima kabla ya kura nyingine kuweza kuitishwa tena. Uingereza inatakiwa kujitoa katika Umoja wa Ulaya ifikapo Machi 29 mwakani kufuatia kura ya maoni ya mwaka 2016. May amekuwa akijaribu kuokoa makubaliano hayo katika mazungumzo na viongozi wa Ulaya, lakini maafisa wa AU wameonyesha wazi kuwa hawana nia ya kufanya mazungumzo zaidi.